Ahlan wa sahlan, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mtazamaji na mdau wa Masheshe TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena ikiwa ni asubuhi tulivu kabisa, tunakutana hapa kwenye uchambuzi wa magazeti na habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinajitokeza kutokea hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. Nikukaribishe, nikwambie karibu uweze kuungana na sisi ili kusudi tuweze kuzitizama habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za magazeti ya siku ya leo. Kama bado huja subscribe, basi ni wakati wako hivi sasa kuweza kufanya hivyo ili kusudi kuweza kusikia na kujipatia habari zote ambazo itakuwa tunazipandisha hapa kila wakati. Utapata notification ya kile ambacho tutakuwa tunakifanya ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi. Mkononi mwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti likiwa limepambwa na picha namuona Fabrice Luamba Ngoma hapa, lakini kuna mchezaji hapa namuona huyu sijui ni nani, lakini atakuwa ni mchezaji mpya Yanga. Anasema Master Simba tumewasikia, Ngoma aanika kila kitu, Kadena hatema cheche. Master Simba tumewasikia, Ngoma aanika kila kitu, Kadena atema cheche. Anasema hii sasa sifa, Gamondi ataka winga striker. Awasilisha ripoti kabla aitisha kikao kambini, dirisha halijafunguliwa, awabana wachezaji. Habari nyingine nasema kwa nini try again Mangungu, striker Ghana aliliwa kila kona, pisi kali za gofu. Yes, ile ni gazeti la Mwanaspoti linasema Championship mambo ni moto, JKT Queens lada mwakani tena. Yes, hilo ni gazeti la Mwanaspoti likiwa limeandika hayo ya kimichezo. Unaweza ukapata nakala yako ukasoma zaidi huko ndani ni nini ambacho kimeweza kuandikwa sana sana. Na tukilipa kisogo gazeti hilo la Mwanaspoti namba ambayo kwenda kulitizama gazeti la Mwanahabari michezo likiwa limeandikwa habari nyingi sana, likionyesha Mamelodi Sundowns mabingwa wapya na wa kwanza Afrika kwenye kombe la African Football League ambalo siku ya jana imeweza kuhitimishwa na Mamelodi aliweza kushinda na kuchukua kombe hilo. Katika historia tunafahamu ndio mara kwanza mashindano haya yameanza duniani. Hata Ulaya walijaribu kufanya mashindano haya lakini mwisho wa siku wakashindwa kuendelea. Hili gazeti la Mwanahabari linasema Mamelodi kidedea African Football League yaandika historia kwa kuikunguta Wydad mabao 2-0 huko Afrika Kusini, lakini Chelsea watatoka 4-4 na Manchester City. Hili ni gazeti la Mwanahabari Jumatatu Novemba 13. Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni nini ambacho kimeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele zaidi. Na huyo ni Mwanahabari. Pia mimi nampa kisogo Mwanahabari na kamata gazeti jingine la Dira ya Mtanzania michezo linasema Tanzanite ya mbulia sare ya 1-1 kwa Nigeria jana Chamazi. Lakini pia Mamelodi Sundowns yatwaa ubingwa African Football League, yalipua Wydad mabao 2-0 huko Afrika Kusini, na hapa kikionekana kikosi cha Masandawena hujiita hivyo hawa ambao ni Mamelodi, hupenda kuvalia jezi za njano hivi. Ni kikosi hatari sana ambacho kwa siku za hivi karibuni kimeonekana. Kwa hivyo yes, timu za Kiarabu wanafahamu mziki wa Mamelodi Sundowns, wanakimbia kama umeme, yani unajua wana spidi, wana nguvu na hawachoki kirahisi kama ambavyo tunaweza tukaona timu zingine zinakuwa. Yes, hilo ni gazeti la Mwanahabari michezo. Ni gazeti la Dira Mtanzania michezo likiandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi kwenye kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kuandikwa na kupewa nafasi ama kupewa kipaumbele zaidi siku hii ya leo. Na kamata gazeti la Sport Tanzania leo, hili likiwa limeandikwa habari nyingi na tofauti tofauti. Linasema makocha watatu wanukia Simba. Anatajwa Steven, lakini pia Kocha wa zamani wa Yanga Nasir Nabi naye yuko kwenye rada za Simba Sport Club. Anasema Yanga yamfanyia uhakiki Chivaviro, lakini pia Domena adondoka uwanjani afariki dunia. Anasema koti la Wakojako lauzwa milioni 761. Wakojako Michael Jackson anasema Taifa Stars Morocco uwanjani kwa buku tatu tu. Yes, hivi ni viingilio kwa ajili ya kwenda kuisapoti Taifa Stars itakapokuwa inacheza na Morocco kwenye mechi ambazo zinapambania kufuzu hatua ya kombe la dunia, michuano ya kombe la dunia. Kwa hivyo tayari tunakwenda kuanza harakati hizo. Yes, kwa hivyo ili kusudi kuwafanya Watanzania wengi waweze kuhudhuria uwanjani na waweze kuja kuitizama timu ya taifa. Yes. TFF wameonelea ni bora wapunguze kidogo kiingilio ili kusudi kuweza kutoa favor zaidi kwa mashabiki wa Taifa Stars, lakini kwa wananchi wa Tanzania pia. Hilo ni gazeti la Spoti Tanzania Leo, unaweza ukajipatia nakala yako kisha ukasoma zaidi kwenye kurasa za ndani ni yapi ambayo yatakuwa yameandikwa na kupewa kipaumbele zaidi na zaidi. Gazeti la Majira, michezo na burudani, Rais Samia atoa ndege kuisafirisha Taifa Stars, lakini Mamelodi Sundowns mabingwa kombe la African Football League. Yanga Sport Club yawapa supu mashabiki wake. Ni siku ya jana ambapo kulikuwa na supu day ya wananchi pale Jangwani kwenye makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans. Ni wale ng'ombe ambao nafikiri Makonda. Yes, nafikiri katibu wa NEC na itikadi uenezi CCM Paul Makonda aliahidi kwa kila goli atatoa ng'ombe mmoja. Yes, Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa kuweza kuwachukua ng'ombe hao kwa kumfunga Simba magoli 5. Hivyo siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo walikuwa wakisherehekea na kuweza kuchinja ng'ombe wale pamoja na kunywa supu na chapati na wananchi ama mashabiki wa Yanga. Yes, hilo ni gazeti la Majira, michezo na burudani. Na kamata gazeti la Mwananchi nasema Tendwa nilihojiwa baraza la mawaziri, lakini pia mvua ya zua kizaazaa da Zanzibari, lakini hofu ya uchaguzi inavyotia ndimu mijadala bungeni, Makonda ateta uteuzi wa CCM. Anasema Tanzania mbioni kuwa kitovu cha madini mbalimbali. Okay, ni habari hiyo imeandikwa hapo. Unaweza ukajipatia nakala ya gazeti hili la Mwananchi na kuweza kusoma zaidi kurasa za ndani ni yapi ambayo yameweza kuandikwa na kupewa nafasi zaidi siku hii ya leo. Na kama gazeti la Habari Leo, gazeti la Habari Leo linasema mafuriko da, mamia ya nyumba, barabara za jaa maji, mtumbwi watumika kuokoa, bodi ya onya siku tatu ngumu. Okay, sawa. Mamlaka ya uwekezaji kubana watendaji, lakini pia NMB taasisi za sheria kushirikiana kimkakati. Habari nyingine inasema Mchengerwa sitaki walimu waonewe, nitawalinda, lakini Tulia anadhalilisha wananchi, kutumika kuvuruga amani. Sawa sawa. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa limeandika hayo kwenye kurasa wake wa mbele. Unaweza ukapata habari nyingi zaidi ndani ya kurasa za gazeti hili la Habari Leo na ukazisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linasema Rais Samia ikumbuka Mwanza, atoa kibali kujengwa barabara mbili zinazotoka mjini kwa njia nne. Ni barabara ya Mwanza mjini Usagara na Mwanza mjini Kigoma. Pia imo barabara ya kuanzia daraja la JPM hadi Silali Mtukula, ikiwa ni mkakati wa kuunganisha ushoroba wa Ziwa Victoria. Anasema kuchukua mifugo ya mtu na kama kuteka watoto wake. Dr. Mwigulu anasema Mchengerwa ahidi kulinda maslahi ya walimu. Chalamila avalia njuga mgao wa umeme da. Hilo ni gazeti la Wamachinga. Lakini gazeti la Mwanahabari linasema daraja la JPM lafikia 80%. Lakini pia Rais Samia aridhia ujenzi wa barabara ya njia nne Mwanza. Makonda asema daraja hili kuwa njia ya mkato kuelekea nchi jirani. Bashungwa Ongeza kuwa daraja lile litaunganisha ushoroba wa ziwa Victoria. Yes, hilo ni gazeti la Mwanahabari, gazeti ambalo tunakwenda kumaliza nalo ama tunakwenda kufunga nalo uchambuzi wa magazeti ya siku hii ya leo. Yes, nikukaribisha tu, unaweza kuwa sehemu ya uchambuzi huu, ukatizama habari mbalimbali ambazo tumezichambua siku hii ya leo na kisha ukafahamu mengi zaidi. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha hapa Masheshe TV, the brand of East Africa.